Naam, shukran sana Shitabai. Na tupo kwenye uga wa Jomo Kenyatta ambapo ni katika sehemu hii ambapo waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i alikuwa hapa mapema juma lililopita akiwarai wakazi wajitokeze ili kuweza kujisajili katika mfumo wa NIMS almaarufu Huduma Namba, na alitoa agizo kwamba aliweza kumwambia yule kamishna wa kaunti hii Bi Pauline Dola kwamba aongeze vifaa vya kujisajili, na pengine kama mpiga picha wangu angeweza kuwapa tu taswira ya hali ilivyo kwa sasa. Kuna vijito, kuna watu ambao kidogo wamesimama pale mbele, lakini kufikia sasa kuna vijito 7 vya kujisajili. Hapo awali kulikuwa na vijito 4 peke yake, ila Matiang'i alisema kwamba kulingana na agizo la rais kwamba wafungue vituo vya kujisajili katika miji mikuu kuanzia saa 12 asubuhi ili kuwezesha watu wengi zaidi kujisajili. Na hapa nina mkazi ambaye amewasili kufika hapa. Pengine ningezungumza naye kidogo. Njoo karibia hapa katika Sema na Citizen. Umefika hapa saa hizi na usajili wenyewe ulianza kama wiki 3 zilizopita. Kwa nini umekuja leo na hukuja wakati ambapo shule yenyewe ilikuwa inaanza?
Si habari ya kwamba hiyo shughuli sikuwa najua kwamba ni ya maana. Sasa nikauliza pale nikiwa lazima nije nijisajili. Nikakuja.
Pause. It's normally quite interesting. But there's something I was going to.
Na inaonekana tuna matatizo kidogo hapo ya mawasiliano kutoka kwa Laura Otieno akiwa Kisumu. Tutarejea kwake ili tuweze kupata maoni ya huyo mwananchi, maswali yoyote aliyonayo kuhusiana na mada yetu ya hii leo kuhusu Huduma Namba. Na awali nilikuwa nimekuuliza, je, ni kitu gani ambacho hufahamu kuhusiana na mchakato huu wa usajili wa Huduma Namba? Na nataka tu kupitia baadhi ya maswali ili wageni wetu hapa studioni waweze kuyajibu. Kumbuka tuko naye katibu katika Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia Jerome Ochieng pamoja na Robert Mugo ambaye ni mkurugenzi wa Shared Services, wataweza kujibu baadhi ya maswali haya. Kuna mmoja hapa anasema jina lake ni Domiano. Anasema swali langu ni hivi, jana nilienda nikatafuta Huduma Namba kutumia kitambulisho peke yake. Sasa kwa mfano kesho niende kutafuta kazi mahali niambiwe nitafute kadi ya NSSF na NHIF, nitazitafuta tena nirudi Huduma Center ama itakuwaje?
Asante sana kwa hilo swali. Sio lazima arudi tena, vile tunafanya ushasajiliwa katika Huduma Namba. Tutaangalia wale watu ambao wanahitaji hizi stakabadhi kama ya NSSF na NHIF, na kama umefikisha kiwango cha kupata hiyo stakabadhi tutakupatia. Kwa hivyo hii data ambayo tunachukua tutaweza kuangalia nani mwenye hana zile stakabadhi anafaa kuwa nazo. Kwa hivyo tutawasajili, lakini tunazishikanisha na Huduma Namba. Kwa hivyo sio lazima aende apate hiyo stakabadhi, tutamsajili kwa hizo huduma zingine kama ni NSSF, NHIF, alafu hiyo namba yake tunaishikanisha. Kwa hivyo sio lazima atapata stakabadhi ingine. Na mwenye kumwajiri kazi ataweza kuangalia mtambo wetu na apate kuwa mtu huyu ako na NSSF na anaweza kumwajiri.
Jerome, kuna mwingine hapa anauliza, je, ni lazima ujisajili katika kaunti yako?
Kweli swali nzuri. Hii huduma unaweza kujisajili mahala popote, na nafikiri kama serikali ile mfano nzuri tulionyesha ni ile wakati ambapo tulizindua mchakato huu. Unakumbuka ya vizuri kuwa Mheshimiwa Rais alijisajili kule Machakos, Mheshimiwa Raila alijisajili kule Mombasa, Kalonzo naye mheshimiwa akajisajili Murang'a. Tulikuwa tunajaribu kuwaonyesha wananchi ya kuwa huu ni mpango wa serikali na sio lazima, sio kama ile ya uchaguzi, sio lazima ujisajili mahali ulipozaliwa, unaweza kujisajili mahali popote, na viongozi walionyesha mfano mzuri kabisa.
Naam. Kuna mwingine hapa anauliza, anasema nime misplace original birth certificate ya mtoto wangu wa kiume, lakini niko na photocopy. Can I be allowed to register him for Huduma Namba? Robert.
Katika najua wakati ambapo tulianza mpango huu tunajua tutakuwa na changamoto fulani fulani. Hii ni kesi ambayo katika ile nini yetu tutasema ujiwasilishe Alama za ncha ya vidole vichukuliwe na picha vichukuliwe, lakini katika yule jamaa ambaye ana register ata identify as an isolated case ili tusimrudishe mwananchi nyumbani, zile data zitachukuliwa, lakini wakati tunafanya ile tunaita processing, tutakuwa tunaiangalia case by case. Kuna zile ambazo tutaweza kuchukua hiyo namba tuilinganishe na ile namba ya kweli ambayo tuko nayo katika database yetu. Ikiwa ni sawa, basi tutaisafisha na tumpatie huduma namba.
Naam. Robert Frank kutoka Embakasi anauliza, hamjambo studioni, je, yule mtoto ambaye hana cheti cha kuzaliwa kwa sasa anaweza kusajiliwa na kupata huduma namba?
Frank, asante kwa swali hilo. Mtoto kama huyo mzazi wake amwasilishe katika ofisi ya chief. Chief ataweza kumpatia maarifa zaidi juu hao watoto ambao hawajasajiliwa ndio tunataka kuwasajili. Kwa hivyo tumeshikanisha vitengo kadhaa za serikali kama yenye ambayo inapatiana hizo cheti za kuzaliwa inaitwa Civil Registration Service, CRS. Kwa mpango huu tuko pamoja nao. Kwa hivyo akijiwasilisha katika ofisi zao za CRS na ziko kila pahali nchini, ataweza kupata hiyo stakabadhi ama hiyo cheti cha kuzaliwa haraka sana. Juu tunataka kila mtu apate, na hawa watoto haswa ndio tunatafuta. Tunataka kujua mtoto ambaye hana hizi stakabadhi tumpatie hiyo stakabadhi na sana sana huduma namba. Kwa hivyo ajiwasilishe haraka sana iwezekanavyo kwa ofisi ya CRS, Civil Registration Service, ndio aweze kupatiwa cheti na ndio tuweze kumkamilishia huu mpango.
Naam, wakati wanaharakati wa kutetea haki za binadamu walipoenda mahakamani kupinga mchakato huu, walikuwa wana wasiwasi kuhusiana na hizi taarifa zote ambazo Wakenya wanapeana zitaenda kwa nani? Na Joseph Mumo wangu anasema section 7 of the Huduma Namba form states, and I quote, I understand that my information may be provided to an authorized government agency or agencies. Who is this authorized? Kenya has treaties with other governments. Will our info be shared to them?
Swali nzuri kweli, na najua wananchi wamekuwa wakiuliza swali hilo kuhusiana na hasa mwanzo usalama wa taarifa ambazo wanatupatia, na mimi ningependa kuwahakikishia wananchi wote ya kuwa kama serikali tumezingatia haswa usalama wa taarifa ambazo tunachukua kulingana na hii fomu ambayo itakuwa inajazwa. Itakuwa ni kuwa serikali itakuwa inahakikisha ya kuwa inalinda taarifa kuhusiana na wananchi wote, na hatuna mpango wowote wa kuweza kushare taarifa ambayo tutakuwa nayo ama data tutakuwa tumechukua ya wananchi wetu. Pili, kuna sheria nyingi ambazo zinaangalia usalama na ile mambo ya secrecy ya data. Mwanzo kuna ile tunaita Access to Information Act ambaye inatupatia mpangilio kamili ambayo kuhusu nani ana ruhusa ya kuangalia data fulani na inapatianwa kivipi. Kwa hivyo kuna sheria ambazo zitakuwa na pia kuna sheria nyingi zaidi ambazo bado zinaendelea kutungwa ili kuhakikisha ya kuwa, kwa sababu utapata vitu vingi zinachukua mfumo wa kiteknolojia na mfumo wa kidijitali. Kuna sheria nyingi ambazo bado zinaendelea kutungwa ili kuhakikisha ya kuwa kuna data ambayo zinachukuliwa ni salama, na pia serikali pia imehakikisha ya kuwa mtu ambaye ana access to data ni yule anaruhusiwa.
Naam, na kulikuwa na lile tishio kuhusiana na kuwa usipojisajili kuna baadhi ya huduma hutapata. Hiyo tishio itatekelezwa?
No, vile nilisema mwanzoni, tunahakikisha tungewahimiza wananchi waweze kujiandikisha, na tunasema kuwa hatuwashurutishi wananchi kujiandikisha, na hii sio mojawapo ya zile tunasema ni za lazima ili uweze kupata huduma. Kwa hakika ni jukumu la serikali kupatia wananchi huduma, lakini tunasema kama wananchi mungetusaidia sana kama serikali wakati mnajiandikisha, kwa sababu tutakuwa na mpangilio ili hata kama yule mwananchi anasema ndio anataka huduma. Kwa mfano tukiwasajili wanafunzi, tutajua kama ni wanafunzi ambao wako na miaka 7, tunajua basi ikifika baada ya miaka 8 kuna idadi fulani ya Wanakenya watakuwa wanataka kujiunga na kidato cha kwanza.
Hiyo inatusaidia katika hiyo mipango. Kwa hivyo tunasema wananchi, ingekuwa vizuri sana kama wangejitokeza watu wajiandikishe ili kuweza kusaidia serikali kufanya mipango yake vizuri. Yeah.
Naam, kuna mengi zaidi ambayo naona maswali yanazidi kuongezeka kuhusiana na mchakato huu, lakini tunataka kupumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde, usiondoke.